Kuna kiongozi alitajwa Polepole alituambia Angela Kizigha kwamba huyu anatakiwa afungwe kwa sababu anatuhuma amechukua pesa za raia za jeshi la polisi ili kusudi supply sare, halafu sare hajazileta. Ndio maana akanyimwa fursa ya kwenda kugombea ubunge Kawe, kwa sababu alitakiwa afungwe. Halafu baadaye nilimuona juzi kati tulivyoenda pale kwenye msiba wa Kardinali Pengo, yeye ndio nilimuona yuko hapa. Yuko hapa hapa. Nafikiri yeye ndio alikuwa anaongoza delegation za watu wote wanaoenda. Nafikiri sijajua amepewa na nani hiyo nafasi, sijui kwa kweli, kwa sababu huwezi ukampa nafasi mtu raia akawa anaongoza watu wa protocol, yani delegation ya rais. Je, usalama wa rais wetu ukoje? Amefanywa vetting na nani mpaka aingizwe kwenye eneo hilo la kuwa anapanga mipango, anapanga watu, anaratibu safari za rais? Kwa sababu nilimuona pale, yuko pale, yeye ndo anaelekeza na nini sijui. Lakini huyu Magufuli kwa mujibu wa Polepole alituambia huyu alitakuwa afungwe. Kwa hiyo kwa muktadha huo kukata mirija ya watu hawa, Magufuli asingependwa. Kuna kiongozi alitajwa Polepole alituambia Angela Kizigha kwamba huyu anatakiwa afungwe kwa sababu anatuhuma amechukua pesa za raia za jeshi la polisi ili kusudi supply sare, halafu sare hajazileta. Ndio maana akanyimwa fursa ya kwenda kugombea ubunge Kawe, kwa sababu alitakiwa afungwe. Halafu baadaye nilimuona juzi kati tulivyoenda pale kwenye msiba wa Kardinali Pengo, yeye ndio nilimuona yuko hapa. Yuko hapa hapa. Nafikiri yeye ndio alikuwa anaongoza delegation za watu wote wanaoenda. Nafikiri sijajua amepewa na nani hiyo nafasi, sijui kwa kweli, kwa sababu huwezi ukampa nafasi mtu raia akawa anaongoza watu wa protocol, yani delegation ya rais. Je, usalama wa rais wetu ukoje? Amefanywa vetting na nani mpaka aingizwe kwenye eneo hilo la kuwa anapanga mipango, anapanga watu, anaratibu safari za rais? Kwa sababu nilimuona pale, yuko pale, yeye ndo anaelekeza na nini sijui. Lakini huyu Magufuli kwa mujibu wa Polepole alituambia huyu alitakuwa afungwe. Kwa hiyo kwa muktadha huo kukata mirija ya watu hawa, Magufuli asingependwa.